Mvua ikiwa inaendelea kuchukua nafasi kubwa kabisa, Mbeya City wakicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Mafande hao kutoka maeneo ya Mlandizi mkoani Pwani, lakini hilo imeonekana waamuzi wataamua wenyewe kama uchezo uchezo. Na mwana kabisa wa mchezo wa leo Hatibu Saleh kutoka mkoani Kilimanjaro akiingia na waamuzi wa mchezo huu. Inaanzia hapa, Deogratias Munishi akitanguliwa na Juma Shemvuni, Amadi Waziri Kuku, na kikosi cha Mbeya City ndio hiki, akianza katikati pale pamoja na Samson Madeleke. Kwa upande wa Ruvu Shooting, Mohamed Makaka kwenye lango, mbele kule Abul Kasim pamoja na Hamadi Maji Mengi. Mwamuzi wakati ni Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, saidiwa na Hamis Changwalo wa Dar es Salaam pamoja na Glory Tesha pia kutoka Dar es Salaam. Deogratias Munishi, Mohamed Makaka na yeye akitaka kuchukua, lishinda tu dhidi ya Simba. Na mkabumbu limeanza, akianza kijana aliyetumikia timu ya Coastal Union msimu uliopita Hamadi Maji Mengi anakuwa mchezaji wa kwanza kugusa kabumbu kwenye mchezo wa leo. Kona ya kwanza mchezo wa Hamadi Maji Mengi inaparazwa kichwa kule, ameikosa ile. Kwa nafasi nzuri ile kwa Abulkasim Suleiman. Abdurahmani Musa kapteni kajitangulizia, tumbukiza kubwa ndani kule na kaa uzuri anakamata Deogratias Munishi. Bado tumbukizwa ndani kule. Mobile tiktaka vipi? Ipigwe ile ndani na Juma Liuzio. Tiktaka ya Mobile, shughuli kawa nyingine. Wamepata kona. Tumbukiza kubwa ndani kule. Rudishwa chini chini. Nonga. Naingiza ndani kule. Karuka vibaya ile. Ikobela kwenye nafasi. Frenki awekwa chini. Na alicheza mguu Jafari Mohamed na Ramadhani Kayoko aliiona vyema ile. Friki Ngondia. Ngondia do. Pigwa ndefu ndani huku na Chilambo. Nafasi ile Abalkasim aichapo nzuri. Buswita anakosa nafasi ile. Namna gani bado? Abalkasim anaukosa tena mpira. Hey. Bado nafasi nyingine Abdurahman Musa. Piga shita gonga Mohamed anarejea uwanjani bado. Anaunyaka goalkeeper Abdurahman Musa. Goalkeeper Deogratias Munishi. Ilikuwa nipige nikupige. Kosa nikose na mie. Maji Mengi akarudisha ndani. Akatengewa ile kwenye njia nzuri kabisa Abulkasim Suleiman. Alitengewa ile mpira. Akapiga hewa. Shoti hilo walilipiga kagonga kwenye chaki likatoka nje. Na kanuni inataka mpira mzima uingie ndani ya nyavu. Juma Liuzio anaweka kwenye njia ndani kumtafuta Paul Nong. Nafasi ile kwa Nonga kwenda mzima mzima Mohamed Makaka. Kuingia ile hey. Maana aliingia mzima mzima ile. Alifanya lamana kutoka, maana la sivyo angesema msubirie Nonga kule tunge hadithi mengine, lakini akaamua kujitoa mhanga. Bado ameganga mara, ameichopa kumtafuta Ikobela. Ikobela anaingiza nzima nzima, nafasi kwa Mbeya City. Juma Liuzio Ndanda. Frank Ikobela alifanya kazi yake sawa inavyotakikana, lakini Juma Liuzio moja ya mbilinge mbilinge za ndani ya uwanja za Juma Liuzio Ndanda kukumbana na za hapa na pale. Ni mazingira ambayo hayana formation haya, sijui double pivot, box to box, 4-3-2-1, hiyo haipo. Mazingira kama haya ni ya total football, tukabe wote, tushambulie wote, maisha yaendelee kwenda. Ukipigwa chenga hapo na unapotea mara mbili, unapotea kwa utelezi na kwa chenga uliopigwa. Benedict Tinoko anaingia, Pasi ya Mohamed Makaka, Juma Liuzio kaamua kuweka ndefu ndani huku. Nagonga kichwa, nafasi kwa Mbeya City bado. Sasa makipa wote wanagongana na mtu mmoja, Paul Nonga. Ndio huyo anatolewa kwenye machela. Mohamed Makaka mara baada ya kugongana na Paul Nonga. Sasa wa pili kaingia akakutana tena na Nonga. Amebakia mmoja tu nje, Bidii Hussein. Vijana wa Mbeya City kiwa kwenye njia huko kwa Frank Hamisi Kobela. Chanongo na Kayoko azungumza jambo hapa na Tinoko, bwana angalia. Kobela anataka kupiga chenga. Unatolewa nje mpira ule. Anaambia bana basi bana. Hata ingekuwa foul bado ilikuwa nje ile. Japo ni winga Ngondi anaingiza ndani kule. Bado unazagazaga. Unarudishwa tena huku kwa Ngondia. Ngondia ameikata kubwa sana ndani kule. Amerudishwa kwa Nonga. Nonga kaisusa chini kule. Jaribu shuti la chini chini leo unakwenda nje. Anazidiwa maarifa katikati pale. Mwamuzi anajisachi. Abdulswamad anazuia kadi isitoke. Mwamuzi ameamua kwanza kudili na mgonjwa. Chezewa ndivyo sivyo ile Jamal Dulas na Abdul Swamad Kasim. Kadi ya njano haijasaidia kuizuia. Anapewa, anaonyeshwa Abdul Swamad Kasim. Hawajakomoana. Dakika 45 zimemalizika. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine ndani ya jiji la Mbeya. Kuna kibaridi hivi. Filimbi mdomoni, pumzi ikitumika. Tuko kipindi cha pili. Jason Ngondia. Ngondia alitumbukiza ndefu ndani kule. Bado inazagazaga. Tumbukiza ndefu ndani. Shua tena Kunambi. Anaitumbukiza kubwa ndani huku. Edi Mobi akiutoa nje na sasa ni kona. Anaitumbukiza juu juu ndani huku. Gonga kichwa kile Kobela. Anautoa nje goalkeeper, kona nyingine. Tumbukiza ndani. Gonga kichwa kile. Oh, what a header! Alikosekana mchezo uliopita dhidi ya Simba kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Leo ameanzishwa kwenye eneo la kiungo Aziz Andambwile. Anawaita kati vijana wa Ruvu Shooting. Anawaambia kupapasa papasa mwisho Iringa. Huku ni koma kumwenya. Akitumia kimo chake sawa sawa. Ngondia yule alitoa nje kidogo kama anapiga V. Ikamkuta Andambwile. Mbeya City mchezo wa pili mfululizo akitangulia wao kufunga. Akaenda kumshukuru bwana mdogo kwa kona nzuri. Shembuni kazuri anaondosha. Ile ni umeme. Ndio. No way, alikuwa tayari ana kadi ya njano. Abdul Samad kadi ya pili ya njano inakuwa red card. Ye mwenyewe pengine aliotea tu, alijua kabisa hii ni yenyewe. Maana alimwangalia mwamuzi akaanza kuondoka kabla hata hajaoneshwa. Ile mbaya. Ile mbaya. Mwamuzi angeweza kumpa hata straight. Hakuna namna yoyote ya kulalamika. Abal Kasim, nafasi kwa Chanongo, anapaisha juu. Chanongo alikuwa mpira mzuri sana ule na Abal Kasim Suleiman. Moja pasi nzuri sana ile. Narudishwa ile na Buswita. Ikienda nje ni kona. Ameweka kubwa ndani kule Chanongo. Penalty amefunika mwamuzi. Kadi ya njano ikienda kwa Ikobela.
Sukumana sukumana kweli kweli kati ya Ikobela na Abal Kasim. Filimbi imeshapulizwa. Renatus Kisase acha Sadida. Penalti ya pili mfululizo anaicheza ndani ya michezo miwili ndani ya wiki moja, anapangua penalti mbili. Deogratias Bonaventure Munishi, kipa Mchaga, anaipangua penalti ile. Selemani, ndivyo namna ambavyo alivutwa vutwa na kubugudhiwa Abal Kasim, pamoja na kutisha ile, lakini bado alipoteza mpira ule wa penalti. Beki wa kati Renatus Kisase. Chanongo, maji mengi anajitangulizia mwenyewe nafasi ile. Hamadi Waziri, mwamuzi anasema cheza mpira huo. Ngondi atumbukiza ndani kule, Azizi Tio Eliudi Ambokile anaingia chukua nafasi ya Paul Nonga. Eliudi Ambokile anakataa ile Shemvuni. Abrahamani Musa kwenye nafasi, piga ndani kule, kazuri na unyaka goalkeeper amekomba mtu, anawekwa chini, kadi ya njano kienda kwa Renatus Kisase, na mguu wa pili ulienda ameingiza ndani kule, lakini ondosha mpira ule, bado wanao wao. Ng'ondia kona ye mwenyewe anacheka. Osha ule Ng'ondia pale pale alipo golikipa. Haya, kona anapiga Mbeya City. Ongezea mwendo kule. Juma Liuzio ameingia nako 18. Juma Liuzio kona. Hapa Tinoko amefanya save ya maana, alinyosha mkwaju wa maana kweli kweli, cheza vidole zikafanya kazi za Benedict Tinoko. Ibrahim Selemani kaiweka nzuri sana ile. Juma Liuzio piga kubwa kule na kwenda nje. Sasa hivi Mbeya City wameamua kupiga mashuti ya mbali. Juma Liuzio mashuti yake yote mawili yana hatari, wameamua kuangalia mbali tu sasa. Naam, pointi tatu nyingine kwa Mbeya City, wakiendelea kuzikusanya kwa goli moja moja, wanapiga moko moko, wanagonga singo singo, singo zinawatosha kabisa, hawahitaji mambo mengi. Alama tatu ni muhimu zaidi kuliko idadi ya magoli kwao.